بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. متفق عليه. المصنف رحمه الله تعالى ametaja hadithi hii ya Anas ibn Malik, hadithi ya 10 kwenye kitabu hichi, na hadith ni muttafaqun alayhi. Kwa hiyo hatuzungumzi lolote kwa masala ya takhrij kwa sababu hadith fi sahihain. Qala rahimahullah ta'ala: عن أنس بن مالك. Anas ibn Malik ni sahabi almaruf aliyemhudumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10 radhiyallahu ta'ala anhum. Alikuja Madina akiwa ni mtoto wa miaka 10, akaletwa na mamake Ummu Sulaim kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia: hadha Anas ghulamun yakhdimuk, huyu Anas mchukue, ni kijana atakuhudumikia. Faqabilahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa daa lahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkubali, kisha akamwombea dua akasema: Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu al-jannah. Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu al-jannah. Na akawa khadim wa Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akafariki. Baada ya kufariki Mtume sallam akabaki Madina, kisha akaenda Basra, akafa katika mji wa Basra mwaka wa 90. Na hii dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anas alisema nimeona viwili bado kimoja. Nimeona ile dua ya Mtume sallam, akthir malahu, ilikuwa Anas ardhi yake ikitoa matunda kwa mwaka mara mbili, wengine ni mara moja, lakini kwa yake ardhi yake kwa mwaka yazaa mara mbili kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Anas alikuwa na watoto zaidi ya 100. Akthir malahu wa waladahu, akazishuhudia hizi zote katika ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema imebaki moja ambayo ni wa adkhilhu aljanna, na muingize janna. Hii hadith ya Anas akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi kitab al-Wudu, babu tarki an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wan-nas al-a'rabiyya hatta faragha min bawlihi fi al-masjid. Na pia Imam al-Bukhari amepokea kwa njia nyingine ya Abi Huraira, na mwisho wa hadithi ya Abi Huraira Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, fa innama bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Mwisho kwenye riwaya ya Abu Huraira kwamba Mtume akawaambia masahaba, nyinyi mmetumwa ama mmeletwa ili mfanye watu wepesi na hamkuletwa ili mfanye watu uzito. Pia amepokea Imam al-Bukhari hadithi hii kwenye kitabu al-Adab, hadith Ya Abi Huraira na lafdhi yake, qama Rasulullah fi salatin wa qumna ma'ahu, tulisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sala na yani alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sala na tukasimama naye. Faqala a'rabi, yule a'rabi akasema, wa huwa fi salah, akiwa kwenye sala, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ewe Mola, turehemu mimi na Muhammad, wala usimrehemu pamoja na sisi mwingine yoyote. Falamma sallama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lil-a'rabi, Mtume alipopiga salamu akamwambia yule a'rabi, laqad hajarta wasi'a, umekifunga kitu ambacho ni kipana. Yani rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala umekusudia kwa watu wawili, na rahma ya Allah ni pana zaidi. Na pia amepokea Imamu Muslim hadithi hii, na kuna lafz kwenye kwa Sahih Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzungumza haya maneno, daahu, alimuita yule Arabi akamwambia, inna hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in min hadha albawl wala alqadar, inma hiya lidhikri llahi wassalati wa qira'ati alquran. Alimuita yule Arabi akamwambia, hii misikiti haisuluhu wala si sawa kufanyiwa vitu kama hivi, baul, mkojo ama uchafu. Hii misikiti imewekwa kwa ajili ya kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala na watu kusali na kusoma Qur'an. Hadithi hii ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qal jaa a'rabiyun. A'rabi ni almuradu bihi albadawi, mtu ambaye yaskun albadia, yuishi badia. Na a'rabi ni jamu ya arabi. Arab jamu yake ni a'rab. Arab jamu yake ni a'rab. Arabiyun, a'rabiyun. Arab jamu yake ni a'rab. Ikawa lau ingeregeshwa hii jamu ikabaki, yani ikawa mashuhuri watu wa badia wanasibishwa kwa jamu, kwa sababu lau ingeletwa kwa mufrad arabi na arabi haitafahamika ni yupi, kwa sababu arabi ni yule anayeketi mjini na pia arabi ni yule anayeketi vijijini. Kwa hiyo wakanasibishwa kwa jamu a'rab ili wapambanuke na watu wa mjini. Kwa hiyo a'rab ni jamu ya arab. Na hivi ndivyo ilivyo. Sengine hushtahiri mtu akanasibishwa kwa jamaa. Mtu akanasibishwa kwa nini? Kwa jamaa, asinasibishwe kwa mufrad. Ikiwa ikirudishwa kwenye mufrad ile nisba italeta labs, yani itachanganya isitambulike ni upi. Kama al-Ansar, mtu wa Madina ataitwa nani? Ansari ni jamu ya Ansari ni jamu ya Nasiri, sio Nasir jamu yake ni Ansar, lakini mmoja utambua wa huwa ansariyun, haambiwi wa huwa nasiriyun, sio. Kwa hiyo ikishihiri jamu, ikiwa italetwa kwa mufrad ikaleta labs, basi hubakishwa kwenye ile ile jamu. Na kwenye hilo mifano ipo mingi, tusirefushe kwenye upande huo. Jaa a'rabiyun. A'rabi qila ni Dhul Khuwaisira. Qila ni, mwana vichwa nyote mmeshtuka.
Ja Dhul Khuwaisira khariji, sio? طيب. Dhul Khuwaisira. Dhul Khuwaisira, kuna Dhul Khuwaisira al-Yamani na Dhul Khuwaisira at-Tamimi. Alladhi ma'ana huna ni nani? Jaa a'rabiyun ni Dhul Khuwaisira, ahsant, al-Yamani. Yule khariji, rasul khawarij ni Dhul Khuwaisira at-Tamimi. At-Tamimi. Waqila ni mtu mmoja, qila Tamimi na al-Yamani ndio huyo, lakini Allahu alam al-Yamani ni mwingine, sio yule at-Tamimi ambaye alimwambia Mtume sallam i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil, sio huyo. Waqila ghayruhum, na wengine wakasema si Dhul Khuwaisira, wametaja wengine wakasema ni Al-Mu'akbar Ad-Dabbi, wengine wakataja wengine Al-Aqra ibn Habis na wengineo waliotajwa. Almuhim la yahumuna ni nani, inachotuhusu ni hii hukumu iliyoko hapa. Jaa a'rabiyun, alikuja huyu mtu wa mashambani, mbedui. Fabala fi taifati almasjid, akakojoa kwenye kipembe ama sehemu katika sehemu ya msikiti. Akakojoa kwenye sehemu katika kipembe cha msikiti ama sehemu ya msikiti. Fazajarahu nnasu, watu wakamkemea na kumkataza na kumzuia. Zajar kwa shida na unf, kwa ukali. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamkataza kwa ukali. Fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza kufanya vile. Falamma qada bawlah, alipomaliza mkojo wake, amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhanubin mimma, akaamrisha Mtume sallam liletwe adhanub, chombo kikubwa, na haitwi dhanub isipokuwa iwe imejaa maji. Haitwi dhanub mpaka iwe imejaa maji, ama ikiwa haina maji haitwi dhanub, itabaki kuitwa addalu. Kwa hiyo Mtume akaamrisha iletwe dalu, chombo kikubwa, imeitwa dhanub kwa kuwa imejaa maji. Tayib, dhanubin mimmain, tumesema dhanub mpaka iwe imejaa maji, na mbele asema mimmain. Hii je, kuna dhanubi isiyokuwa ya maji? La. Hii mimmain, kusema mimmain min babil idahi wat ta'kid, ni kuzidi kuweka wazi na kutia taukid dhanub ya maji. Ni kama mtu kusema katabtu biyadi, katabtu biyadi, raaitu biaini, ni taukid. Kwa hiyo mimmain ni taukid kwamba ya ile dhanub. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa kuletwe jindoo ama dude lililojaa maji, fa uhriqa alayhi, ikamwagiwa kwenye ile sehemu aliyokojoa yule Arabi. Uhriqa alayhi subba alayhi, na uhriqa ni mabniyun lilmajhul, na mabni lilma'lum yake ni ahraqa. Ahraqa, uhriqa, fa uhriqa alayhi, ikamwagiwa ile maji. Kwa hiyo mabniyu lilma'lum ni ahraqa. Tayib, hii hadith kwanza tupata unajisi wa mkojo wa mwanadamu, unajisi wa Mkojo wa mwanadamu. Na hadha bil ijma', kwa ijma' wanachuoni kwamba mkojo wa mwanadamu ni najisi. Kando na masala ya mtoto ambaye hajaanza kula, itakuja kwenye mlango wake. Tayib, masala ya pili kwenye mlango huu, kile kitendo cha kuoshwa ile sehemu iliyoingia najisi kwa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha kuletwe maji ya mwagwe pale yule alipokojoa, je, hii yaonesha kwamba najisi haiondoshi isipokuwa kwa maji? Yani je, najisi haiondoki isipokuwa kwa maji? Ahlul ilmi kwenye hili wamekhtalifiana kwamba je, maji ni sharti ya kuondoa najis ama si sharti? Je, maji ni sharti ya kuiondoa najis ama si sharti? Jumhurul ulama wakaenda kwamba ni sharti najis iondoshe kwa nini? Kwa maji. Na hii ni madhhab ya jumhur min al-Malikiyya kama alivyotaja Al-Hattab kwenye Al-Mawahib al-Jalil, na pia ni madhhab ya Shafi'iyya kama alivyotaja An-Nawawi kwenye Al-Majmu' na pia Ash-Shirbini kwenye Mughni al-Muhtaj, na pia ni madhhab ya Hanabila kama alivyotaja Al-Buhuti kwenye Kashaful Qana'. Na hii madhhabi hizi tatu wote wameenda kwamba ni sharti najisi isafishwe kwa maji. Na pia kwenye madhhabi ya Abi Hanifa walioenda kwa kauli hii ni Zufar na Muhammad ibn al-Hasan. Hawa ni katika madhhabi ya Abi Hanifa, lakini pia wameenda na kauli hii kama alivyotaja Al-Kasani kwenye Badai as-Sana'i na Ibn Nujaym kwenye Al-Bahr ar-Ra'iq. Na dalili zao ya jumhur wakasema Allah subhanahu wa ta'ala asema wayunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih, liyutahhirakum bih. Na Allah asema wa anzalna minas samai ma'an tahura. Wajhu dalala kwenye hizi aya mbili wakasema jumhur kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaja maji kuteremshwa kwetu kama neema ambayo yatumika kwenye kufanya nini? Kutwahirisha. Lau ingekuwa kutwahirisha kuweza kukatokea kwa kengine isiyokuwa maji, basi yale maji singetajwa kama neema ya kutwahirisha. Sijui wajhu dalala imefahamika. Allah subhanahu wa ta'ala asema unazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih, na Allah asema anzalna minas samai ma'an tahura. Dalili kwenye hizi aya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja maji kwa waja wake kama neema ambayo ni tahara na yenye kutahirisha. Lau kutahirisha kuweza kukatokea kwa kengine kisichokuwa maji, basi ingekuwa ile imtinan haijakuwa, kama alivyotaja maneno haya al-Imam an-Nawawi kwenye al-Majmu'. Kwa hiyo hii ni dalili yao ya kwanza. Dalili ya pili wakasema kwamba ni sharti najasa itahirishwe kwa maji. Wakataja hadithi hii, hadithul bab, hii hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuachia chengine kutahirisha ile najasa moja kwa moja, aliitisha nini? Aliitisha maji. Ikaonesha kwamba ni sharti kwamba najasa iondoshe kwa maji. Dalili nyingine wakasema haijawahi kunukuliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba aliwahipo kuondoa najasa bighairi alma, aliwahipo kuondoa najasa bila kutumia maji, lakini nukila izalatuha bilma, yaliyonukuliwa ni kwamba najisi yaondoshwa kwa nini? Kwa maji.
Kwa sababu wasema idh law jaza bighairihi labayanahu walau marra, lau ingekuwa yajuzu kuondosha najasa kwa kitu chengine isichokuwa maji, basi Mtume sallam angebainisha hata kama mara moja. Tayib. Pia wakatumia qiyas. Qiyas ya vipi? Kwamba maji ndiyo yanayotumika kuondosha hadath. Maji ndio yanayotumika kuondosha hadath, na hukumu ya najasa ni nzito kuliko hukumu ya hadath. Na rukhsa, qiyas kizani vizuri, rukhsa imekuja kwenye kufanya nini? Kutayammam kwenye hadath, lakini si kwenye nini? Kwenye najasa. Ikiwa haifai kutawadha kwa isiyokuwa maji, tayib, basi najisi ambayo ni nzito zaidi ni aula kutotumiwa kisichokuwa maji. Sijui kama nimefahamika. Narejelea tena hii qiyasi ya jumhur. Wanasema qiyas ya kwamba maji peke yake ndio yanayotumika kwenye kuondosha hadath, na najasa, hukmu ya an-najasa ni aghlab min hukmi al-hadath, ina uzito zaidi kuliko hukmu ya hadath, kwa dalili kwamba imekuja rukhsa. Kwa nini tuseme najasa ni aghlab kuliko hadath? Kwa sababu imekuja rukhsa kukikosekana maji kwenye hadath kutayammam, lakini hakuna rukhsa ikosekana maji kwenye najasa mtu atumie kitu chengine. Na najasa ni nini? Ni aghlab. Kwa hiyo ikiwa hivyo, na ikiwa haifai kutawadha kwa isichokuwa maji kwa hadath ambao ni chini ya nini? Ya najasa, na haifai kutawadha isipokuwa maji, basi an-najasa allati hiya aghlab aula bi'adami al-jawaz, ni aula zaidi kutojuzishwa kutumia kisichokuwa maji. Hii ni qiyas ya jumhur. Kwa hiyo kwa kauli hii ya jumhur ni kwamba ni sharti kuiondosha ile najasa watu watumie nini? Maji. Taib, na ziko adilla nyingine wamezitaja, lakini hizo nadhani zitatosha. Kauli ya pili, tumetaja madhhab ngapi? Tatu, imebaki madhhab moja, madhhab ya Abi Hanifa. Madhhab ya al-Hanafia wakasema la yushtaratu al-ma liizalati an-najasa, si sharti kwa maji iwe ndio yatatumika kuondosha najasa. Na ndio madhhab ya Hanafia kama alivyotaja Ibn Nujaym kwenye Al-Bahr Ar-Ra'iq na Al-Kasani kwenye Bada'i as-Sana'i'. Na pia ni riwaya an al-Imam Ahmad kama alivyotaja Ibn Qudama kwenye Al-Mughni, na pia Al-Insaf ya Al-Mardawi, na pia ni madhhab ya Daud Al-Dhahiri, madhhab ya Dhahiria, kwamba si sharti kutumia maji kwenda kuondosha najasa, na ni ikhtiyar ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni ikhtiyar ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema الراجح في هذه المسألة، راجح kwenye masala haya, anna an-najasata mata zalat bi ayi wajhin kana zala hukmuha, kwamba najisi ikiondoka kwa njia yoyote basi ile hukumu ya unajisi wake huondoka. Fa innal hukma idha thabata bi'illatin zala bizawaliha, kwa sababu hukumu ikithibiti kwa illa fulani, ile illa, ile hukumu itaondoka kwa kuondoka ile illa. Idha thabata alhukmu au idha inna alhukma idha thabata bi'illatin zala bizawaliha. Hiyo ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Dalili za waliosema si sharti kwa maji kuondosha najisi, Kwenye sunna hadithi ya Salman al-Farisi annahu qila lahu, aliulizwa Salman al-Farisi, hadith maarufu nadhani sio? Hadith kwenye Sahih Muslim, hadith nadhani kila mtu ifahamu. Qad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khara'a, hivi mtume wenu amewafundisha kila kitu hata adabu za haja, mambo yanayohusiana na haja. Faqala ajal, Salman al-Farisi akasema ndio. Laqad nahana an nastaqbila al-qibla, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuelekea qibla, lighaitin au baulin, kwa ajili ya ikiwa mtu yakidhi haja kubwa ama ndogo. Masala ya kuelekea qibla sab'atu aqwal inda ahli al-ilm. Inshallah tukija kwenye wakati wake tutaelezea je, haifai kuelekea qibla ikiwa mtu yakidhi haja mutlaqan ama vipi? Inshallah ikija kwenye hadithi zake tutaelezea. Almuhim hii sio maudhui yetu. Wa au an nastanjia bil yamin, na Mtume sallam ametukataza kunawa kwa mkono wa kulia. Au an nastanjia bi aqal min thalathati ahjar, ama kujisafisha kwa chini ya mawe mangapi? Matatu. Au an nastanjia birajin au bi'azm, ama kujitakasa kwa mifupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Almuhim, wajhu dalala kwenye hadith anna al-istinja bil ahjar mujzi'un 'anil ma. Kwenye hadithi tupata kwamba kujinawa, mtu akijinawa kwa mawe yatosheleza kwamba halazimiki tena kutumia nini? Maji. Yani ile mawe yaweza kuondosha ile na najas ama ile najasa. Hii ikawa ni dalili ala annahu mata zalat an-najasa bi ayi muzilin kan faqad tahura al-mahall, kwamba najasa ikiondoka kwa kitu chochote chenye kuiondosha basi ile sehemu itakuwa imekuwa tahara. Hii ni dalili ya kwanza wakatoa kwamba si lazima maji kwa hadithi hii, kwamba Mtume ameruhusu watu kunawa kwa mawe. Na pia hadithi ya Abi Sa'id ambaye amepokea al-Imam Abu Daud, na hadithi amesahihisha Ibn Hajar na Al-Albani pia, Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i akasema ni sahih ala sharti Muslim, sahih ala sharti Muslim. Hadithi ya Abi Sa'id pia yafahamika kija kwenye sifatu sala, idha jaa ahadukum ila almasjid falyanzur, idha jaa ahadukum ila almasjid falyanzur fa in ra'a fi na'layhi qadharan aw adha falyamsahhu waliyusalli fihima, waliyusalli fihima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mmoja wenu akija msikitini aangalie viatu vyake, akipata kwamba vina uchafu basi afanye nini? Avifute, kisha aswali na viatu vyake. Kwa hiyo hapa Mtume hakuamrisha kufuta kwa nini? Kwa maji. Ikaonesha maadamu ile najasa itaondoka basi ile hukumu itasimama. Warajih wallahu a'lam ni الراجح ni kauli ya jumhur ama kauli ya madhhab Abi Hanifa. الراجح والله أعلم هو ما ذهب إليه الحنفية. الراجح ni madhhab ya Abi Hanifa kinyume na madhhab ya jumhur الشافعية والمالكية والحنابلة. طيب. Na kwanza ifahamike masala ya kuondosha najasa. Masala ya kuondosha najasa hailazimishwi kuweka nia. Hailazimishwi kuweka nia. Yani mtu akiondoa najasa si lazima nia. Qala al-Mawardi, Na hii ni kwa itifaki ya madhhab zote nne. Kuondosha najasa si lazima nini? Nia, si lazima nia kwa itifaki ya madhhab zote nne, bali wengine wamenukuu ijma', japokuwa iko kauli ya baadhi ya ashabi Shafi'ia na baadhi ya ashabi al-Imam Ahmad kwamba wamenukuu ya kwamba ni lazima uweke nia, lakini usahihi kwa kauli ya wingi wa maulama, bali wengine wamenukuu ni ijma' kwamba haipaswi nia kwenye kuondosha najasa. Qala al-Mawardi, Mawardi yasema fa amma taharatu an-najis au an-najas fala taftaqiru ila niyatin ijma'a, kutahirisha najisi haitakikani nia, yani si lazima nia. Kule kutahirisha najisi haiwajibishi wala haipaswi kulazimika kupatikana nia kwa ijma'. Al-Mawardi amesema kwenye Al-Hawi al-Kabir. Na Al-Baghawi akasema wattafaqu ala anna izalata an-najasa la taftaqir ila niyya, wameafikiana kwamba kuondosha najasa hakulazimiki mtu kuwa na nia. Na pia Ibn Abdul Barr amenukuu kama ijma' kwamba pia haiwajibiki kuwa na nia. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema wa man qala min ashabi Shafi'i wa Ahmad, na wale waliosema katika watu wa Shafi'i, madhhabu Shafi'i, sio wote, baadhi ya watu wa madhhabu Shafi'ia na madhhabu ya Hanabila, kwamba yazingatiwa nia kwenye kuondosha najasa, fahuwa qaulun shadhun, hii ni qaul shadh, ni kauli ya kipekee ambayo imekhalifu wingi, mukhalifu lilijma', imekhalifu ijma' pamoja imekhalifu aimma almadhahib kama alivyosema Ibn Taymiyyah. Na pia Al-Hattab kwenye Mawahibul Jalil asema izalatu najasa la yushtaratu fiha niyya, hailazimiki kuweka nia ikiwa waondosha najasa. Akasema hadha huwa al-ma'ruf. Wa haka al-Qarafi, asema Al-Hattab, Qarafi ametaja qawlan bi annaha tuftaqaru linniya, ametaja Qarafi qaul kwamba wapo waliozingatia kwamba kuondosha najasa pia zingatiwa nia yako, wa huwa dha'ifun, na hii ni qaul dha'if. Bal haka Ibn Bashir wa Ibn Abd salam, Ibn Abd salam akitajwa kwenye kutubu al-Malikia wanakusudia Muhammad ibn Abd salam al-Hawari, kwa sababu kuna Al-Izz bin Abd salam al-Shafi'i, na kuna Muhammad bin Abd salam al-Umawi al-Maliki, na kuna Muhammad bin Abd salam al-Hawari at-Tunisi. Huu ndo anakusudiwa akitajwa kwenye vitabu vya Malikia, mutaakhiri al-Malikia. Almuhim, akanukuu kauli ya hawa kwamba wamenukuu ittifaq ala adam iftiqariha linia, kwamba haizingatiwi kwenye kuondosha najasa nia. Kwa hiyo tumepata hapa kwamba kwanza kuiondosha najasa si lazima nini? Nia. Na madhhab ya Abi Hanifa tumesema ndio arrajih. Kwa nini? Kwa sababu kwanza walipoafikiana maulama wote wa madhhab zote nne kwamba kuondosha najasa si lazima nia. Kwa hiyo ikiwa si lazima nia, chochote kikiondoka hata kama si maji, ile najasa yazingatiwe imefanya nini? Imeondoka. Kwa hiyo haishurutishi paka iwe ni nini? Ni maji. Haishurutishi iwe ni maji. Na pia masala mengine ni kwamba ile najasa haizingatiwi nia. Kwa nini? Wala yani sio haizingatiwi, si lazima kuweka nia, kwa sababu ni katika mlango wa aturuk, ni katika mlango wa kuacha. Kwa sababu almatlubu shar'an, kwenye sheria mambo ni mawili, imma ni awamir ama nawahi, imma ni maamrisho ama makatazo. Maamrisho lazima utie nia ili uifanye ile amr ndio upate nini?
Ajiri na thawabu, ndio izingatiwe kwamba umeifanya ile amr. Ama kwenye mlango wa kuacha, mlango wa kuacha, yani sheria imekuamrisha ama kuacha kitu, si lazima nia, si lazima nia. Na ikiwa mu'tabar kwenye kauli ya fuqaha kwamba hizi nawahi yaliyokatazwa na sheria zaingia kwenye mlango wa nini? Mlango wa kufanya ama kuacha. Mu'tamad kwenye kauli ya fuqaha, jambo lilokuja sheria kutuamrisha na jambo lilokuja sheria kutukataza, je, yale makatazo yaingia kwenye mlango wa kufanya ama wa kuacha? Kwanza ili msitatizike, kuacha pia ni fi'l, sawa? Kuacha pia ni nini? Kuacha pia ni kitendo, yani kutofanya kitu ni kufanya kitu, kutofanya jambo ni kufanya jambo. Na dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu, la yatanahun, hawafanyi kule kukatazana nini munkar, la bi'sa ma kanu yaf'alun. Kwa hiyo Allah kaita fi'l, kule kutofanya ni nini? Ni fi'l. Allah subhanahu wa ta'ala asema, laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-ithm wa aklihim as-suht la bi'sa ma kanu yasna'un. Kaita ni sunu, kule kutoa kataza. Na pia kwenye kalamu al-Arab, masahaba walipokuwa wakijenga na Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti, Mtume naye akawa yuwajenga, akawasema nini? La in qa'adna wan nabiyyu ya'malu ladhaka minna al-'amalu al-mudallalu. La in qa'adna, tukiketi na Mtume yafanya kazi, si tunketi, ladhaka minna al-'amal al-mudallal, basi itakuwa tumefanya kitendo cha upotofu. Kwa wakaita kitendo ni fi'li. Tayeb. Kwa hiyo tukisha kufahamu kwamba kwa jumhur wa usuliyin, wanachuoni usul, kwamba tark ni nini? Ni fi'l. Khilaf ya Abi Hashim al-Jubbai rasul mu'tazila, huyo ana tofauti, lakini jumhur usuliyin kwamba fi'l ni tark. Tayeb, ikiwa fi'l ni tark tushaelewana. Mu'tamad kwenye kauli ya fuqaha kwamba makatazo yaingia kwenye mlango wa nini? Wa kuacha, yaingia kwenye mlango wa turuk, mambo ya kuacha. Na yani ina maana vitu vilivyokatazwa vote na sheria, kila jambo lilokatazwa mtu yuatoka kwenye yale makatazo kwa kule kuacha, hata kama hakuhisi kama amewacha. Wacha kukusudia, hata kama hakuhisi kama amewacha, huwa ashaepukana na ile dhima, ile makatazo aliyokatazwa. Hapa kuna jambo la muhimu lifahamike. Tuliposema kuacha hailazimiki nia, na kuacha madamu si wajibu kuweka nia, hapa hatuzungumzii masala ya thawabu, tuzungumzia kwamba mtu kule ameepukana na lile jambo. Yani hapa nyinyi nyote ama sote tulivyoketi hapa tumeacha mangapi ya haramu? Mingi, sio? Je, mumenuia kuyaacha? Yani ulipokuja msikitini umenuia mimi naenda msikitini kwa sababu sizini, siibi, sinywi khamr, siangalie wanawake. Umenuia haya yote, lakini waambie umeacha ama hujaacha? Umeacha. Kwa hiyo hii yaonesha kwamba haihitaji nini? Nia. Na je, mtu kwa kuwa kuacha haihitaji nia, je mtu akiacha jambo ambalo limeharamishwa na kisheria yuapata thawabu ama hapati thawabu?
Hapa sote tumeketi, je, tupata thawabu kwa kuwa alhamdulillah hatuko kwenye munkarat zozote? Je, wapata thawabu kwamba huangalii haram? Je, wapata thawabu hapo ulipo kwa kuwa husikizi mziki? Sema mashallah, wapata thawabu hasikizi mziki. La, haupati thawabu. Thawabu inakuja ikiwa kutatokea alkaf, yani kujizuia na kitu kataka kukifanya. Madhhabu aljumhur kama tulivyosema, tark haitaji nia. Ibn Hajar asema kwenye Fathul Bari, watahqiq anna tarka almujarrad la thawaba fihi, kwamba kule kuacha tu mtu hapati thawabu. Wa inma yahsulu thawab bilkaffi alladhi huwa fi'lu an-nafs. Mtu yapata thawabu wakati gani? Pale akijizuia, yani nafsi yake imemtuma asikize muharramat, lakini akafanya nini? Akajizuia asisikize zile muharramat. Hapa atapata thawabu kwa kule kutosikize ile muharramat. Ama Ibn Hajar asema faman lam takhtur alma'siyatu bibalihi aslan laysa kaman khatarat, yule ambaye hajajiwa kwenye moyo wake kwamba kuna maasi fulani atakayefanya, si sawa na yule aliyefikiria kufanya maasi fakaffa nafsahu, kisha akajizuia nafsi yake khawfan min Allah ta'ala. Hawawi sawa. Wa kwanza hapati thawabu, wa pili yupata thawabu. Pia Ibn Nujaym ana maneno kama haya kwenye Al-Ashbah wan Nadhair, asema at-tarku al-manhiyu anhu la yahtaju ila niyatin, kuacha jambo lilokatazwa si lazima nia. Ili kutoka kwenye yale makatazo si lazima nia. Wa amma lihusuli athawab, ama ikiwa ni kwa ajili ya kupata thawabu, fa in kana kaffan, ikiwa ni kwa kujizuia, nako ni antad'uhu nafsu ilayhi, ni kule nafsi kumtakia afanye lile jambo, kumlingania kwenye lile jambo, qadiran ala fi'li, shart iwe yule mtu ana uwezo wa kulifanya lile jambo, fayakufu nafsahu anhu, akaizuia nafsi yake na lile jambo, khaufan min rabbih, kwa kumwogopa Mola wake. Hapa fahuwa muthab, ndo atapata thawab. Wa illa fala thawaba ala tarkihi, ama kuacha tu hana thawabu zozote. Akasema fala yuthab, Ibn Nujayb, fala yuthab ala tarki zina wa huwa yusalli. Mtu akija kuswali hapa tuseme huyu apata thawabu za kuacha zina, la, hapati thawabu. Wala al-a'ma ala tarki an-nadhr ila al-muharram, wala kipofu hapati thawabu za kwamba yule kwa kuwa ni kipofu yupata thawabu haangalii muharramat, la, hapati thawabu, hapati thawabu. Wala yuthabu al-innin ala tarki zina, wala yule asiyejiweza, yani ni dhaif kwenye nguvu za kiume, hapati thawabu kwa kuwa ameacha zina. Haya yote tutataka kuthibitisha nini? Ikiwa mlango wa kuacha jambo hailazimiki kuweka nia, kwa hiyo ina maana najasa ni kuacha ama ni kufanya? Ni kuacha. Kwa hiyo ikiwa najasa ni kuacha, kuondosha najasa ni mlango wa turuk, kuingia kwenye mlango wa turuk, kwa hiyo si lazima maji. Ikiondoka kwa kitu chochote ile najasa imesafishika. Tayib. Ama kwamba kwa nini Mtume aliamrisha basi maji kwenye hii hadithi? Kwa sababu msikiti ni sehemu ambao wafaa usafishwe wakati ule ule unapochafuka. Msikiti wafaa usafishwe wakati ule ule unapochafuka. Ndio Mtume sallam pale pale bila kuchelewa akaamrisha watu wamwage maji, kwa sababu ili isije mtu akaswali ile sehemu akanajisika na akaunajisi msikiti wote sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa ikaonesha Turuk ni katika mlango ambao haulazimishi nia. Kwa hiyo innamal a'malu binniyat ni kwenye hadith innamal a'malu binniyat ni kwenye al-awamir, ni kwenye nini? Al-awamir. Ama nawahi, nawahi itaingia kwenye innamal a'malu binniyat. Manhiyati zote zitaingia kwenye mlango huu, yani zitaingia kwenye mlango wa ibadat ambao mtu yuthabu alaiha idha ma kaffa tarikuha nafsahu anha qasdan. Sijui tumefahamiana. Itaingia innamal a'malu binniyat mlango wa nawahi ikiwa yule aliacha ameacha kwa kukusudia kufanya nini? Kuacha. Hapa ndio atapata thawabu kwa sababu innamal a'malu binniyat. Yani mtu mwenyewe tu yuko msikitini yosoma Qur'ani ama ameketi tu msikitini, wengine wako nje kule wafanya mambo ya haramu. Je, twasema huyu apata thawabu kwa kuwa hafanyi haramu kama wale? La. Tayib, sura nyingine, je, ikiwa huyu mtu amekusudia kutoka pale kuja msikitini ili asione yale ya haramu, je, yupata thawabu kwa kuwa ameacha ile haramu? Hapa itaingia innamal a'malu binniyati. Kwa nini? Kwa sababu ameiacha kwa kukusudia, si mujarradu tark. Kwa hiyo fahamike, mujarradu tark mtu hapati thawabu. Mtu yapata thawabu pale anapokusudia kufanya nini? Kuiacha. Hayo yote tumealeta kuonesha kwamba najasa yaingia kwenye mlango wa turuk, mlango wa kuacha. Ikiwa yaingia mlango wa kuacha, basi mlango wa kuacha haiwajibiki kuwa na nia, haiwajibiki kuwa na nia. Kwa hiyo yatosheleza najasa ikiondoka kwa njia yoyote, na kaida ni kwamba alhukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama, hukmu itazunguka na illa yake, illa ikipatikana na hukmu itapatikana. Kwa hiyo najisi ikiondoka pataitwa tahara, najisi ikiweko itaitwa najisi, na haishurutishi iwe imeondoka kwa maji ama kwa jua ama kwa upepo, yoyote itakuwa ile najasa imeondoka. Kwa hiyo arrajih ni madhhab ya Alhanafia kwa hizo murajihat ambayo tumetaja kwamba najisi si wajibu kuiondosha kwa maji. Fawaid za hii hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewakataza masahaba kumkatiza mkojo wake kwa sababu kwanza kwa madhara ambayo yatamtokea yule mtu, madhara ambayo yatamtokea yule mtu. Na hapa ndio kuna kaida ya kwamba kukikusanyika baina ya mafsadatain, ukikusanyika baina ya mafsadatain tuchukua ile akhaf, tuchukua ile akhaf. Yote iko kwenye kaida kama anavyosema Sa'di, idha tazahama adadu almasalih yuqaddamu al'ala min almasalih wa ضده tazahum almafasid yurtakabu aladna min almafasid. Yani ikiwa kuna mafsada mbili zote ni mafsada, basi tuangalie lile ambalo ni akhaf. Hapa huu aarabi kukojoa ni mafsada, kuchafua msikiti, na kumkataza kuna mafsada ya kumdhuru nafsi yake, yani kumdhuru yeye mwenyewe yule aarabi, na kuna uwezekano wa kuchafua sehemu nyingine katika msikiti, si ile sehemu moja.
Kwa hiyo ipi ambayo ni akhaf? Kumwacha kwa ile sehemu moja na yasipatikane madhara kwa nafsi yake, ama ni kumzuia adhurike na achafue sehemu nyingine katika msikiti? Kwa la shaka akhaf ni kumwacha amalize. Kwa Mtume sallam akawakataza masahaba kumkemea, kumzuia kukojoa kwa sababu ingemdhuru nafsi yake, ingemdhuru. Na hapa Anas ibn Malik ametaja A'rabi. Kwa nini ametaja A'rabi? Ja A'rabi kuonesha kwamba ilikuwa ni jahil, ni mjinga, hajui. Kwa sababu mara nyingi watu wa mashambani huwa ni washamba washamba, wajinga, waweza kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo ametaja A'rabi kuonesha kwamba ilikuwa ni mtu ambaye ana ujinga, hafahamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza ili asidhurike nafsi yake kwa kuangalia ile mafsada ambayo ni ndogo na kuepuka ile mafsada ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ndio illa ama hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkataza. Na hapa pia kuna faida ya mtu kuwa na rifqi ikiwa mtu hajui, kuwa na rifqi ikiwa yule anayekatazwa hajui. Yafaa mtu awe na upole kwenye kumkataza yule ambaye hajui na kumwelimisha yule ambaye hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza. Na pia hapa faida nyingine kwenye hadithi, fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza kufanya nini? Aliwakataza masahaba kufanya nini? Kumkataza kukojoa? Ha? Aliwakataza mtu, hakuwakataza masahaba kumkataza kukojoa, ifahamike. Aliwakataza masahaba ridwanullahi alaihim kumkemea kwa ukali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aqarra, yani lile la kumkataza kukojoa alilifanya nini? Alilikubali, lakini alichokikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Kuwakataza kwa makemeo na hasira, kwa sababu lafdhi imekuja fazajarahu nnas. Azajr ni kwa unf na shida, yani walimpigia makelele, labda sijui alikuwa anataka kumpiga au anataka kumfanyaje, yani kwa shida. Kwa Mtume sallam hakuwakataza kule kumkataza kukojoa msikitini, alichowakataza ni kule kumkemea kwa fujo na kumkemea kwa uslubu mgumu. Kwa hiyo hapa kuna faida kwenye hii fanaham Rasulullah falamma qada bawlahu amara an-nabi sallam bidhanubi mimma. Kuna faida ya kwamba misikiti yafaa iwe misafi, faida ya kuiacha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa misafi, na faida ya kwamba msikiti pia wasafishwa wakati ule ule unapochafuka, haucheleweshi. Yani wakati msikiti utachafuka, basi yafaa wakati ule ule usafishwe fauran, usafishwe fauran. Naam. Almuhimu hii hadithi ama haya masala muhimu kuwafanya tarkiz kwenye mlango wa awamir na annawahi, mlango wa awamir na annawahi, kwa sababu watu wengi watumia hadithi innamal a'malu binniyat sehemu ambayo sengine si yake. Watu sengine watumia innamal a'malu binniyat sehemu ambayo si yake. Innamal a'malu binniyat sio kila mahali, sio kila mahali kwamba innamal a'malu binniyat. Mtu amesema lafz sarih labda ya matusi kabisa, alafu asema lakini mimi sikukusudia, alafu akwambia innamal a'malu binniyat. La, sio kila mahali innamal a'malu binniyat. Kuna alfadh sariha ambazo zikiwa zina maana mbaya hauambiwi nia yako ni nini. Nia ni kwenye alfadh ambazo ni alfadh za kinaya ndio zaangaliwa nia. Yani mathalan mtu amwambie mkewe nimekuacha, talaqtuki, nimekuacha, nimekupa talaka, alafu akaja akasema lakini sikukusudia Kutoa talaka, innamal a'malu binniyat. Hapa vipi? La, hii ni lafdhun sarih, ameachika. Hapa si innamal a'malu binniyat, sio kila mahali ni nia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam yule aliposema masha Allahu wa shi'ta, hakusema kwamba nia yake ni ipi, la, ndio qul ma sha Allahu thumma shi'ta, au aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allah thumma shi'ta. Hakumuuliza nia yake, akamhukumu moja kwa moja, aj'altani lillahi niddan. Kwa hiyo alfadh zikiwa sariha zina maana mbaya, haiangaliwi nia. Sio kila mahali innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat. Ni kwa hii tafsiri ambayo tumejaribu kuitaja. Wallahu ta'ala a'lam. Allah وسلم وبارك على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.